Tanga oye! Tanga safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, karibu sana Tanga katika hafla hii na hadhara hii. Hakika yale uliyoyaona kwenye mabanda ulipotembelea na kupita ndiyo matokeo na matunda ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale aliposema tunaenda kuleta mageuzi kwenye elimu kwa kubadilisha mitaala, na sasa shuleni tuna mikondo mikuu miwili, mkondo wa jumla na mkondo wa amali. Mkondo wa amali, wanafunzi wanajifunza ujuzi wa fani mbalimbali. Wakimaliza kidato cha nne wanapata vyeti viwili. Cheti cha kwanza kinakuwa cha NECTA, kile cha Baraza la Mitihani la Taifa, lakini cheti cha pili kinakuwa ni cheti cha NACTVET, yaani Baraza la Elimu na Masuala ya Ufundi Stadi. Kwa hiyo mtoto anaweza akaingia kwenye soko la ajira kwa urahisi. Na haya ndiyo malengo na maono mapana ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuonesha kwamba dira ya taifa 2050 inafikiwa kwa kuzingatia elimu, ujuzi, ubunifu ndani ya elimu yetu Tanzania, na kijana aweze kujiajiri pale anapohitimu masomo yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwafahamisha wazazi waliohudhuria hapa ndani ya jimbo letu la Tanga kwamba katika shule zetu za sekondari kuna mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa ya elimu. Unapompeleka mtoto shule, nenda kaulize katika shule husika, je, kuna mkondo wowote wa amali? Ukishajua baada ya hapo, kisha kaa na uongozi wa shule uweze kujua mtoto wako anaweza akasomea kitu gani kwenye mkondo wa amali. Huko shuleni sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Kijana akimaliza kidato cha nne ana uwezo wa kujiajiri na kuingia kwenye soko la ajira, kwa sababu soko la sasa la ajira linahitaji ujuzi zaidi kuliko wakati wowote. Shukrani sana kwa haya machache niliyoyaeleza. Nikukaribishe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya jimbo letu hili la Tanga, na ujisikie umefika Tanga. Sasa hivi ni raha, tunasema hakuna mambo ya waja leo kuondoka Majaliwa. Tanga sasa hivi imekuwa kiuchumi. Rais ameleta bilioni 429.1, bandari imekuwa. Rais ameleta bilioni 78, uwanja wa ndege unatengenezwa. Rais ametenga takriban bilioni 70, barabara ya Tanga Pangani iweze kukamilika na miradi mingi inafunguka. Kwa hiyo ile kauli ya waja leo kuondoka Majaliwa au Tanga kitovu cha mapenzi tumezifuta, na hizi tumezifuta kwa hisani kubwa ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga Daktari Balozi Batilda Buriani. Alikuja akasema hii waja leo kuondoka Majaliwa tunawatisha sana watu. Sasa hivi tunasema Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki na SADC. Na kwa taarifa nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie, bilioni 429.1 Daktari Samia Suluhu Hassan alizoziwekeza kwenye bandari ya Tanga ndani ya mwaka mmoja zimerudi takriban bilioni 438 na ushei.
Asante sana Mheshimiwa.
Kwa hiyo tunaomba ile gati moja iliyoahidiwa na ile gati moja iliyopangwa kwenye bajeti iwekezwe, itekelezwe. Bandari ya Tanga inalipa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara ya Tanga Pangani tuifungue. Tanga tunasema lango kuu la uchumi Afrika Mashariki na SADC. Shukrani sana.
Asante sana, makofi mengi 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 sana kwake Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hiyo ndio dakika moja ya hapa Tanga. Mara baada ya salamu hizo za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mbunge mwenyeji, ninaomba uridhie sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu nialike salamu za wadhamini wa tukio hili.